Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Leo tunaye mgeni studioni, Dr. Makhulo wa Makhulo, ambaye ni msomi mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Bwana Makhulo, karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Jamhuri yako unaisherehekea vipi jamani?
Kwa muda mrefu tu masuala ya jamhuri bado naona hatuna cha kusherehekea. Kwa hivyo huwa labda fursa tu ya kukaa nyumbani, kutoenda kazini, kutulia tu.
Kutulia. Jamhuri wanasema ni ya 58 jamani, huna cha kujivunia?
Hamna.
Kenya ni uhuru.
Maanake wakati wa uhuru ameandika karatasi fulani waziri wa mipango na fedha, Tom Mboya, iliitwa kwa Kiingereza Sessional Paper number 10 of 165, ambayo ilimulika matatizo matatu makuu ya Kenya: ujinga, magonjwa na umasikini.
Ndio. Vyote vingalimpo.
Wakati ule. Leo pamoja na hayo matatu tuna ukabila, ufisadi, njaa na matatizo mengi ambayo tukitaja kipindi kitaisha kabla hatukumaliza.
Ufisadi. Hivyo wewe kusherehekea haumo,
Labda naomboleza jamhuri yetu
lakini lazima ujivunie kuwa Mkenya wanasema.
kidogo tu.
Na hayo kando, utovu wa nidhamu shuleni jamani, wewe kama anayestahili kuwa kielelezo, hali ambayo tunashuhudia utovu wa nidhamu shuleni, nini chanzo cha haya mambo jamani? Na wanasema wenyewe kwamba kiboko kirejeshwe shuleni, wasemaje kuhusu hili?
Nimefanya upelelezi wangu kama mtafiti wa masuala ya kijamii, nikagundua kwamba pamoja na zile nadharia tete zinazohusishwa na utovu wa nidhamu shuleni, suala hasa kubwa linalochangia utovu wa nidhamu shuleni ni malezi tofauti ya karne hii ya 21. Maana karne zilizotangulia na leo hii, siku hizi watoto wanavyolelewa na wazazi wao ni tofauti kidogo na pale nyuma. Maana mtoto akitaka kitu anapewa na mzazi, analia tu, anaitwa mami, anaitwa dadi, anaitwa anti. Hapigwi mtoto. Akisema sitaki hili mami, sitaki hili dadi, inakuwa ni hivi.
Watoto ndio mabosi.
Sasa ndio mabosi, yani wamefanywa kudekezwa. Labda tutatafutia zaidi, nadhani pale ni zaidi ya kudekezwa. Yani wanapendwa kupindukia. Na sasa akienda shuleni labda anaona hakuna anayemwangalia anavyoangaliwa na mzazi.
Naam.
Kwa hivyo inabidi afanye kile kinachoitwa kukufuru. Lakini pamoja na malezi mabaya yale, pia kumekuwa na suala la teknolojia hii. Wanafunzi wanasoma uhuni mitandaoni na nini, kisha kuna matumizi ya dawa za kulevya, mambo mengi tu ambayo yanachangia, na tusisahau shinikizo la marika, ile peer pressure, msukumo ule.
Naam.
Hasa tena kwa mfano, nilikuwa natoka juzi Kakamega naenda Busia. Kwa gari nikasikia kulikuwa na wanafunzi wawili pia wanasafiri wa shule ambayo sitahitaji ya wasichana.
Wanazungumza
Wanazungumza, wanasema wamechoma wao kwa sababu shule jirani wavulana ilichoma na kawa wanaenda nyumbani.
ilichomo.
Sasa wao pia wanataka wajiunge nao nyumbani.
Nasema Disemba wasiwe wa kwanza kusoma Disemba.
Wasio wa kwanza. Haiwezekani bana.
Hawa wanafunzi unadhani kiboko kitasaidia jamii na ya karne ya leo?
Si mimi kusema kwamba samaki hukunjwa angali mbichi. Kwa sasa hivi ni kama kutia marashi kwenye kidonda au nakshi, ni kuharibu muda. Kutumia kiboko sasa hivi itanusuru chochote. Ni swala ambalo sasa limeingia kwa hali ya katika akili za watoto. Kwa hivyo kiboko kikija kama mtu asha haribika kitabia, basi itakuwa labda kwa kiwango fulani tu 5%, lakini utovu utaendelea.
Na wamesema wenyewe kwamba masuala haya kusema haki, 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 kila mara ni haki. Waziri Matiang'i, Profesa Magoha wakisema jamani, Kiboko ndio kitakuwa suluhu. Wazazi wa leo watakubali kwamba wanao waadhibiwe hata na shuleni iwapo wao wenyewe nyumbani hawaadhibu?
Ndio changamoto ile. Maanake unaadhibu shuleni na nyumbani hakuadhibiwi. Anaitwa baby sijui nini, kwa hivyo inakuwa na changamoto. Lakini pamoja na hayo kuna hili suala la haki za binadamu. Sijui kwa nini limeshika sana Kenya. Maanake katika mataifa mengine sidhani ni suala la kufuatilia sana. Kuna mipaka ya haki na maendeleo ya nchi. Nadhani namshukuru sana mwenda zake rais wa Tanzania, aliyekuwa rais yule Daktari Magufuli, aliyesema kwa mfano mtoto wa kike akipata ujauzito akiwa shuleni asiruhusiwe kuingia shuleni.
Naam.
Ni njia ya kufanya wasichana kuogopa kujihusisha kwa mapenzi wakiwa shuleni.
Kweli.
Na hivyo unadhani Tanzania hakuna watetezi wa haki za binadamu?
Wapo, lakini sera na kufuatilia sera zenyewe.
Nchi za Afrika kwa mfano, hakuna nchi yoyote ambayo ina demokrasia, labda Afrika Kusini kwa umbali, Afrika Kusini. Mataifa mengine bado yanajaribu kudai kwamba yana demokrasia na haki za watoto bado.
Lakini bado.
Kwa hivyo kwa maoni yangu bado udikteta unahitajika katika masuala fulani.
Lakini mbali na kusema kwamba kiboko kiwe, kuna wale ambao wamesema kwa mara tena wakirudia kwamba kiboko, kuna wale ambao watapita kiasi. Na siku nyingi tu tulishuhudia hapo awali ya kwamba walikuwa wanatumia walimu hiki kiboko vibaya, ndio maana kikaondolewa. Wanacharazwa hadi wengine wafe.
Viboko, wajua viboko hivi, ukisoma historia ya elimu, adhabu ya viboko, unajua elimu hii ilianza kwa nchi ya Ugiriki, na wakati ule katika mji wa Atheni tukawa na ni kama adhabu kama ya kijeshi ambayo ilikuwa inawarekebisha watoto waliopotoka. Lakini ili kupunguza muda ni kwamba viboko vilistahili, vilifaa siku zetu.
Kwa wakati huu wanasema ushauri na saha tu, wapewe ushauri.
Wakati huu itakuwa ni tabu, kwa sababu kama tulivyosema, shuleni tuwapiga na nyumbani hapigwi. Wajua zamani ilikuwa nyumbani mama ananipiga hata ananiua, na ilikuwa ni hivi kwamba
Anakupiga kuue.
hebu nikueleze namna adhabu ilivyokuwa. Unapigwa kwa kosa ambalo hukufanya na hupewi muda wa kujitetea. Kwa hivyo jambo lote lilikuwa linakaribisha kupigwa, na ungeweza kupigwa hata na jirani, mtu yeyote mkubwa katika umri ambaye anakupiga umri angekuadhibu.
Siku hizi hairuhusiwi bwana.
Sasa unapigwa nyumbani na ukienda shuleni unapigwa, sasa unatulia.
Mzazi wa mtu atakuua.
Lakini hapa hupigwi nyumbani na shuleni, watoto watabeba visu shuleni.
Unapiga. Utasema sisi hatujazoea haya. Na pendekezo la kufutilia mbali shule hizi za mabweni, waonaje kama Dkt. Makhulo?
Hilo ndiyo jambo ambalo lafaa.
Tuwe na shule zipi hizi sasa?
Zote wapige marufuku shule za bweni.
Ziwe ni za kutwa. Sasa tutasomaje Nairobi? Sisi tunapenda kujisikia kwamba sisi tumetoka magharibi, tumesoma shule ya kitaifa tena Nairobi.
Nimeona kuna pendekezo la serikali kuleta silabasi ile ya umilisi CBC.
Naam.
Sasa ile CBC ni mfumo ambao umetolewa katika nchi zingine, si wa Kenya hasa. Kwa hivyo ina maana kwamba serikali inaweza kukopa mambo. Ukienda mataifa ya Europa, shule nyingi ni za kutwa. Nadhani ni nadra sana kupata shule ya bweni katika miji yote, katika miji yote.
Lakini hayo ni kwa sababu shule zenyewe zimepewa uwezo, ni shule kubwa zote, angalabu ni kama zinatoshana kwa uwezo. Lakini Kenya kuna viwango vya shule, hadi kuna shule tu ambayo jamii ndio inategemewa kuongoza hata na kupeana walimu mshahara. Jamani, hazitoshani shule zote. Kuna shule Kenya hii ambazo hazina wanafunzi hawajui maabara ni nini, hawajui Chochote.
Sasa kwa sababu shule hizi, wajua kila kitu huwa kinaanza kwa hatua.
Wapige marufuku mwanzo.
Wapige marufuku mwanzo na watumie nafasi ile kuimarisha shule zote. Maana zitakuwa ni kama sasa shule karibu zitakuwa na usawa wa aina fulani. Zile pesa ambazo zinatumika, zile pesa ambazo serikali inatumia au wazazi wanatumia kulipa kwa shule za bweni ni nyingi kuliko wakati fulani karo yenyewe. Serikali ikiamua kuimarisha miundo misingi katika shule zote, wajua Kenya ina pesa bana. Unasikia kila siku rais anasema kila siku napoteza bilioni 2.
Zaenda wapi hizi hela? Waporaji wanakwepa nazo.
Kwa hivyo hizo bilioni 2 zitajenga shule ngapi tukiamua kuacha ufisadi?
Hivyo cha kwanza tufinye ufisadi.
Tufinye ufisadi, kisha tujenge shule, tuimarishe. Kisha kuna sheria wanasema shule fulani itakuwa na utaratibu wa shule za watu. Maana shule, wewe unaonaje tofauti ya vyuo vikuu? Si watu wanatoka maeneo mbalimbali, wajenge labda wazazi ambao hawawezi kumudu watoto wao kusoma wakirudi, wajengee nyumba karibu na shule. Kimsingi, yani sio kwamba wajenge karibu na shule, lakini walipe pesa za watoto wao kukodi nyumba, waishi wakitoka shuleni wanarudi pale kwa.
Kukodi.
Wajua, sidhani shule za kutwa zimechomeka, labda ni moja mbili tu,
Za bweni ndio sana.
kwa sababu watoto wanataka uhuru wa kushika simu, kucheza muziki. Akienda nyumbani jioni acheze zile nyimbo chafu chafu zile wanazocheza za Diamond na wale Okonkwo, wacheze zote.
Basi. Wenyewe wana Wachezee nyumbani.
Wakirudi nyumbani, wale wa kuvuta sigara wavute, wa kuvuta bangi wavute, maana ni mambo ambayo yanatokea.
Wakirudi shule Yamo katika jamii.
Wale wa kutaka mapenzi washiriki, wakienda shuleni wametulia. Maana ndio mambo yanayochangia matatizo mengi.
Ukiwa mkazi wa Kakamega, ukienda ukitaka kusomea Lenana, mzazi wako alipe kodi ya kule Nairobi, uwe ukienda Lenana ukirudi kwenye nyumba yako uliyokodi.
Tena ni nafuu zaidi, maana utapata labda chumba utalipa labda 10,000 tu kwa muhula,
Kuliko ada ya kawaida ya shule ya bweni 50,000 huko.
na ya bweni ni nyingi. Ndio
Na jamii inaonekana kwamba imekosa watu ambao wanatoa mwelekeo wa kutosha. Je, tukisema Kenya haina watu wa kutosha wa kuigwa, ya kwamba kwa mfano wanafunzi na utovu wao wa nidhamu inatokana na kwamba wanasoma kutoka kwa nyinyi kama Dkt. Makhulo na kadhalika. Jamii haina watu wa kutosha wa kuigwa.
watu wa kuigwa kwanza ni tuna sampuli mbili hasa za kuigwa. Sampuli ya kwanza ni viongozi wa kisiasa. Nimekutana na rafiki yangu juzi mahali ambapo sitaki kutaja pia. Ananiambia hivi kwamba anaogopa sana kufungua runinga yake wakati wa matangazo ya habari.
Siasa tupu.
Si siasa, yeye anapenda siasa, lakini sasa ni matukano na masimango ya viongozi wa kisiasa, mganga, mwizi,
Na majina yote.
majina yale mabaya mabaya. Sasa wale ni viongozi wa kitaifa. Je, mtoto akimuita mwenzake mchawi, mwizi, utamfanyaje?
Yaani mambo ambayo tumepalilia.
Tumepalilia. Kisha jambo lingine, role models wengine wa kuigwa ni wazazi. Wazazi hawana haja, nadhani kwa maoni yangu siku hizi wazazi wengi wanapata watoto kwa ajali,
Hawako tayari kuwalea.
hawako tayari kuwalea.
Sasa kujukumika inakuwa ni tabu, mtu yuko very busy.
Kila mtu, wazazi wote wako busy kufanya kazi. Wapo wazazi ambao watoto wanaita auntie na uncle kwa sababu anatoka kazini usiku saa 4, anapata watoto wamelala, anaamuka saa 11 anaenda kazini, watoto wameenda shuleni, na hivi atakapostaafu
Babake mtu anaitwa mjomba, hajui, ashaondoka. Sasa mtoto hajui babake nani, anamuita mjomba tu.
hajui babake.
Sasa jamii ni kama imelegea katika swala hili la kukuza watoto, maadili yameshuka.
Kukuza watoto, maadili yameshuka. Kisha eneo labda la tatu ambalo nilikuwa nasahau ni maeneo ya ibada ambayo zamani yalikuwa na mchango katika kufunza watu Tabia nzuri na nini. Lakini bahati mbaya tu siku hizi makanisa, hasa makanisa, maanake sitaki kuzungumza kuhusu misikiti ambayo sina ushahidi sana, nitakuwa nakosea heshima.
Wewe si Muislamu. Naam.
Lakini makanisa ndiyo yamepotoka zaidi. Kwanza yamekubali siasa kufanyiwa kwa madhabahu ambayo ni masuala ya Kaisari yanafanyika kwa Mungu.
Madhabahu.
Kisha pili, wapo wahubiri wengi tu na wachungaji ambao sasa ni wafanyibiashara tu. Makanisa yale ni vitega uchumi, hayana uhusiano na
Msingi wa kuanzisha kanisa ni ili iwe kipato.
kipato. Kwa hivyo hajali mtenda dhambi, we mradi unatoa fungu la 10 na sadaka basi.
Sasa kona zote jamani, sehemu zote, sekta zote ni kama tumekosa mwelekeo. Ndio maana watoto pia wanakuwa katika jamii ambayo haina mwelekeo.
Ndio hilo.
Na tunalaumu nani hapa? Katika haya masuala ya shule kuchoma, tutalaumu nani? Eti nyinyi hamuitwi shuleni mpeana mawaidha, wale kama ni shule fulani ipo sponsored na kanisa fulani ama dini fulani, hawaletwi hapo kuelekeza wanafunzi.
Huwa nina maoni tofauti. Hapa Kenya ili swala la sponsor, ndio mfadhili wa shule.
Mfadhili wa shule.
Hatuna wafadhili wa shule Kenya,
Tuna nini?
tuna waombaji hela kwa shule. Maana mfadhili wa shule sponsor anafaa kufadhili kuendelea, lakini wao kazi yao ni kwenda kuomba ma principal na pesa mabahasha.
Wakija
Sasa unafadhili nini?
ukihudhuria mkutano, makasisi na kadhalika wanataka wapewe kitu.
Bahasha.
Na jukumu lao hasa huwa ni nini hao wafadhili? Si pia ni kutoa mwelekeo kama ni wa kiroho, wanasema spiritual nourishment.
Sasa wajua hapa Kenya tuna msemo ambao umekuja kuwa maarufu kwa ground, vitu ni tofauti.
Hawafanyi. Hawafanyi. Vitu ni tofauti.
Kwa pepa inakuwa ni wafadhili na mwongozo wao na utaratibu ni huu, lakini sasa kwa hali halisi wale ni, wacha ni waite matapeli tu wanaotaka
Wafadhili wanastahili kwa ground. Lakini baadhi, si wote, ni baadhi. Kuna shule ambazo zinajivunia, nasema kanisa letu na marafiki limesimama nasi, ndio maana shule imesimama hadi leo. Baadhi.
baadhi, maanake palipo na wajinga na hata kuna werevu wachache.
Kweli.
Ndio.
Na tukipiga kona kidogo kutokana na hayo ya kijamii sasa, je, magharibi ukichunguza kwa undani, tumekuza viongozi wa kutosha 2022 magharibi twae urais? Ni hadithi tu.
Magharibi ni kwa sasa samahani kusema hivi kwamba magharibi kwa sasa nitalinganisha eneo la magharibi na mtoto aliyevaa viatu vya mzazi wake.
Vikubwa.
Si ukubwa tu, hawezi kusafiri navyo.
Ataanguka mara kadhaa.
Na pili, hawezi kwenda mbali.
Ataanguka mara kadhaa.
Kwa hivyo kwa sasa itabidi, maana kila mtu anajua leo kila kona kwamba vita pale katika kiwango cha kitaifa ni vya, tunapenda kutumia istiara ya farasi.
Anasema farasi ni wawili.
Farasi msimu huu ni wawili.
Lakini kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ametangaza kuwania urais na anatoka magharibi. Hata Jeremiah Kukuba ameshatangaza anataka urais. Hawana nafasi.
Wajua katika Kiingereza kuna dhana ya tisa bull. Tisa bull, tisa.
Natisha. Ni kutisha tu.
Yule ni yule mdogo ambaye huja kwanza kufanya vituko kabla ya fahari mwenyewe kuja kufanya kazi.
Mwenye usiwaite hivyo jamani, watasema wana uzito. Kuna wale wanaoamini
Wana uzito, lakini wajua siasa za urais zinataka ukakamavu wa kitaifa,
si kieneo.
si kieneo. Ukakamavu. Nimesikia juzi yule mheshimiwa Musalia kwamba ni mgonjwa kwa sababu amekwenda makongamano machache tu kwa wiki.
Ni uchovu wa kawaida tu.
Ni uchovu wa kawaida. Mimi tangu mwaka 2016 Daktari Ruto kwa mfano, kwa wiki moja anaweza kutembea kaunti 10 na sijasikia siku yoyote kwamba amelazwa kwamba anapumzika. Kwanza kuna hilo la uwezo wa kuonesha sura ya kitaifa.
Zunguka.
Wewe bana, huwezi kutaka kwa mfano kuwa rais wakati ambapo hata gavana wako ni wa chama tofauti.
Tofauti.
Yaani ina maana kwamba hata kwako kwa kaunti yako huna ushawishi wa kutosha. Pamoja na kwamba tunaheshimu demokrasia, lakini ukitaka kushinda siasa za Kenya kwanza, siasa za Kenya hata tufanye nini tuulize kwamba tuna ule umoja wa kitaifa.
Ni kwamba yeyote na chama chochote kipita. Ni za kijamii na kieneo.
Kuna kijamii na kieneo. Kwa hivyo unatangulia kuwa mfalme wa eneo lako.
Upange kwako.
Mfalme wa eneo lako kwanza, liwe lote linakuaminia, linakuunga mkono.
Kuunga mkono.
Wajua marehemu kijana wa Mali, kuna wakati alikuja kuwa kiongozi wa kitaifa na akawa anacheza vizuri kwa sababu alishawishi Western nzima kwamba yeye ndio kiongozi.
Lakini kwa sasa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula wanatawala.
Nani sasa? Sasa Wetangula, Musalia, alafu wajua sasa kuna migawanyiko na ndio inaua eneo lingine. Wewe umesikia Nyanza kuna nani mwingine kando na Raila?
Basi shikilia hapo, awamu ya pili itakuwa na dadavua zaidi masuala ya siasa. Huyu ni Dr. Makhulo wa Makhulo, anazungumzia masuala mbalimbali tu ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Muda mfupi ujao, awamu ya pili. Na mtazamaji wa West TV, karibu sana katika awamu ya pili hii ya hoja ya West TV. Mimi ninaitwa Nick Nabangi, mwelekezi Kelvin Kibet, lugha ya ishara inafasiriwa naye Bi Mary Sifuna, na mgeni wetu studioni leo ni Dr. Makhulo wa Makhulo. Daktari Makhulo, karibu sana katika awamu ya pili.
Asante sana.
Na tulikuwa tunazungumza magharibi kiujumla. Je, idadi ya watu na kura ambazo zipo magharibi zitasaidia vipi eneo hili iwapo kweli hawatoi urais wa Kenya?
Eneo la magharibi ndio ambalo limechukuliwa siku hizi kama eneo la kuvuna kura,
Watu wanang'ang'ania.
na wanang'ang'ania hivyo kwa sababu ya kutokuwepo kwa umoja. Nilikuwa nakuambia kwamba husikii popote. Kwa mfano ukienda pale Nyanza, huwezi kumpinga Raila ukadumu kwa siasa,
Ukiwa upande mwingine unaanguka.
hamna anayeweza kumpinga. Huwezi kwenda pale na chama cha ANC bana ukashinda kura huko, lakini mtu anatoka chama cha ODM kinakuja hapo kinamshinda, kinabwaga mtu wake.
Ndio.
Sasa ule umoja unakuwa kwamba hapo anaongea huku Atwoli, anaongea huku Wetangula, anaongea huku Musalia, anaongea huku Oparanya. Vile ni vikundi tofauti.
Lakini idadi ya watu na kura ambazo zipo magharibi zinastahili ziwe kigezo cha kukaa katika meza ya maamuzi.
Sasa ndiyo kura zipo, tatizo ni kura zile haziji kwa kikapu kimoja.
Zinagawanyika.
Ndiyo, wapo watakaompigia mtu fulani, watakaompigia fulani, kwa hivyo zinagawanyika. Sasa kama wangekuja kwa meza ile ya majadiliano wakiwa na umoja kwamba kura zetu zote tumeamua, nasikia Atwoli atakuwa Bukhungu tarehe 31 mwezi huu na atataka kutoa tangazo, lakini tangazo nionavyo ni dhahiri.
Natoa tangazo.
Atakuja kusema watu wamuunge Raila, atake watu wawe kwa upinzani. Maana nimemuona akihudhuria sherehe ya Raila ile ya Azimio la Umoja.
Kabla ya Azimio tayari ametangaza Musalia Mudavadi kwamba atawania urais. Idadi ya kura za magharibi hazitomfaa katika kuchukua hiki kiti jamani.
Huwezi kuchukua huwezi kushinda urais kwa kura za Uluya tu. Nadhani tulianzia hapo.
Raila kwa mfano hawezi kushinda kura za urais kwa kura za Nyanza tu au Ruto kwa kura za Rift Valley tu. Lazima pia uende maeneo mengine. Na sasa hapo ndio sura ya kitaifa ya ule umahiri na ushupavu ambao Musalia kidogo hana. Kwa mfano na huwa anafanya makosa makubwa yule Musalia.
Watafanyeje?
Kwa mfano katika kura ile ya 2013 alimchukua mgombea mwenza ambaye hakumpigia kura,
Ilikuwa ni dhana tu, alikataza mwenyewe kwamba alipokea kura yake.
lakini kituo hakina kura yako. Hata akijieleza vipi kituo chako, huwezi kuniambia running mate wa mtu hajui kuandika.
Ni makeke tu ya Wakenya na mitandao, walisema wenyewe kwamba alipigiwa kura kabisa.
Amekwenda wapi leo yule jamaa?
Jeremiah Kioni kwenye Azimio.
Yuko wapi? Halafu
Unataka asalie naye kwani naibu rais angali na Raila?
wajua mtu wa kukuchukua kama mgombea mwenza lazima awe mtu ambaye mna uhusiano wa karibu, ambaye hafai kukuacha ovyo ovyo tu.
Kiovyo ovyo tu.
Lakini pia kumchukua mgombea mwenza, unachukua mtu ambaye atakuvunia kura. Ndio sababu mpaka leo kwa mfano nishakwambia wawaniaji kura wa urais ni wawili tu, wengine ni wapiga debe.
Lakini kwa
Wajua katika steni ya magari tuna kategoria nyingi za watu.
Na wale wanajaza gari tu ilionekane kwamba lina watu.
Wapo wa kujaza gari na kisha abiria wakaanza kuingia wanashuka, wale wana jina lao labda tuwaite wajaza gari. Kisha wapo wapiga debe. Wapiga debe ni wale wa kupiga gari ile kusema tunaondoka, na wale wanalipa pia.
Tunaondoka.
Kisha tuna makondakta
Utingo. Na kuna dereva pia.
na dereva.
Dereva na utingo hatimaye wataenda.
Tuna manamba na kuna utingo tena ni tofauti. Kwa hivyo sasa tupo na watu wa aina nyingi pale.
Manamba anapanga mzigo. Katika siasa pia.
Siasa ndio sababu kwa mfano mpaka leo Ruto hajachagua mgombea mwenza. Anapiga hesabu ni nani atanivunia kura. Uende kumchagua mtu ambaye utapata kura kwa 1 au 0 kwa eneo bunge lako. 2013 Uhuru alishinda kura labda kwa sababu ya kumchukua Ruto
Mwenye uungwaji mkono hadi to the
eneo la Rift Valley.
wanasema wenyewe to the last man.
Sasa leo kwa mfano nauliza, Musalia akitaka kumchukua mtu atamchukua nani?
Bado wanapiga hesabu.
Lakini atamchukua nani kwa wale ambao wanaweza kumletea kura?
Sasa umetufutilia mbali kama magharibi kwamba 2022 ishatupiga chenga, tujipange na baadaye.
Tujipange 2027.
2022 magharibi haina nafasi ya kuchukua kwa mfano nafasi
Haina, kwa sababu katika siasa za mwaka kesho hizi wale wawaniaji wawili, maana tuna wawaniaji wawili na
Eti ni wao ndio maarufu farasi wawili.
ndio
Hawatochukua mtu magharibi.
wote watachukua, nakwambia leo watachukua mgombea mwenza kutoka eneo la Central.
Ni hesabu ya kupata kura, idadi ya kura kule.
Ndio, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya hatutakuwa na mgombea urais kutoka eneo lile ambaye ana nafasi ya kushinda.
Uzito.
Watakawania yoyote, anaweza kuwania yoyote, lakini hatakuwa katika nafasi ya kushinda. Sasa na wametoa masharti, wale hawana mchezo wale wa Central wamesema lazima Raila kwa mfano achukue running mate kutoka eneo lao, na Ruto pia akitaka kushinda lazima achukue running mate kutoka kule. Kwa hivyo haiwezekani,
Sasa maeneo mengine sasa haitowezekana kuchukua mgombea mwenza.
haiwezekani.
Na tarehe 10, Ijumaa ya tarehe 10 Disemba 2021, Azimio la Umoja liligeuzwa na kuwa vuguvugu la Azimio la Umoja. Je, hatua hii itakuwa na athari zipi katika siasa za Kenya na pia kutangaza rasmi kwamba Mheshimiwa Raila Odinga atawania urais? Hii ina maana gani?
Ilijulikana wazi kwamba atawania. Kwa hivyo lile azimio lilikuwa ni muhuri tu. Maana alianza ndio, kwa hivyo hamna kwamba lilikuwa ni kumtangaza.
Kutia sahihi tu.
Maana hata wamekuwepo Wanjigi wakitaka nafasi ile, hata hatujui hatima yao, walipuziliwa mbali.
Na ndio kinaya katika kile chama kinaitwa chama cha demokrasia kinachopuzilia mbali wanaotaka kuwania nafasi. Lakini tuachane na hili. Umeliita vuguvugu kwa maana ya movement, ambayo wajua vuguvugu ni movement yenye uwezo mkubwa ambao sidhani wajua tunaweza kuyaona labda kama makeke tu.
Naam.
Maana si mara ya kwanza Raila kuwa na mikutano ya sampuli hili.
Wenyewe wanasema kwamba imekuwepo mkutano hata mikubwa zaidi siku za awali.
Ndio sababu nasema si mara ya kwanza. Hatukuwa na mkutano, tulikuwa na NASA. NASA ikizinduliwa ilikuwa kubwa kuliko ule uliofanyika. Maana vigogo walihudhuria hapa. Sidhani kulikuwa na kigogo mwingine kando na Raila mwenyewe. Kwa sababu Gideon Moi hata hawezi kushawishi kaunti yake wale MCA kupiga kura kupitisha bibi. Hawezi, hata kwa kaunti yake mwenyewe senator hawezi kushawishi MCA wake.
Lakini ili vuguvugu ndio mwanzo linaanza tu, sasa linaanza kuwameza wengine polepole. Kama ulivyosikia mazungumzo ya Mheshimiwa Gideon Moi na Mheshimiwa Cyrus Jirongo, ni kama wanaegemea upande mmoja, wanasema target yao ni moja tu, kura za Raila ni kura kwao na kura zao ni kura kwa Mheshimiwa Raila. Huoni kwamba vuguvugu la Azimio la Umoja litaanza kuvutia watu? Viongozi kama wa Oka hawa wakisambaratika na wengine wajiunge na vuguvugu hilo?
Kwa sababu wewe ni mwanahabari huwezi kuchukua msimamo, lakini ukweli ndio huu.
Naam.
Raila alivyokuwa 2007, 2013 na hata 17, ushawishi wake ulikuwa juu kuliko sasa.
Na saba 2017. Ulikuwa juu kuliko sasa. Ulikuwa ni ushawishi tu, lakini kwa sasa wanasema wenyewe kwamba hata rais mwenyewe anamuunga. Si imebainika hata katika sherehe za Jamhuri.
Haya ndio matatizo ya watu kufikiria kwamba ukiungwa mkono na rais unashinda. Kwa labda wajua historia inatupa mafunzo mengi. Mimi nimekuwepo rais mstaafu Moi mwenda zake akimuidhinisha Uhuru Kenyatta mwaka 2002 kuwa rais, mgombea wa hakufaulu.
Hakupita. Wanasema mazingira yamebadilika.
Hayajabadilika.
Usiangalie historia tu, wanasema mazingira yamebadilika. Na eneo zima la Mlima Kenya ni kama linamuunga mkono kiongozi wa ODM sasa. Wanasema wenyewe kama kina David Murathe ya kwamba walikwenda kule na uongo kumuhusu Raila, watakwenda kuyapindua, ku unlock.
Kina Murathe ni wafanyabiashara na serikali, na kwa hivyo kila hatua ambayo serikali inataka kufanya au Uhuru anataka kufanya hawezi kupinga. Nionavyo ile hatua ya Rais Kenyatta kujaribu kuonesha kwamba anamuunga mimi nasema anajaribu kuonesha kwamba anamuunga mkono.
Si rasmi bado.
Ni mkakati wa kufanya Uhuru amalize kipindi chake kwa amani tu.
Kwa manake vinginevyo maandamano.
Kutakuwa na maandamano.
Huoni kwamba handshake imemsaidia Rais Kenyatta kutimiza mengi na ndio maana anataka kurudisha mkono?
Ndio sababu yeye alitaka amalize kipindi chake bila maandamano ya Raila ambayo yamekuwepo kila wakati. Akishamaliza nakwambia ngoja mwezi wa Januari au Februari utaona maajabu.
Anyamaze.
Kutakuwa na vuguvugu kubwa kuliko ile tunaloshuhudia.
Na wamesema hata mawaziri peupe tu ni kama wameegemea upande wa kiongozi wa ODM.
Mawaziri wa Kenya ni watu wanaoteuliwa na rais.
Hivyo hatua yote ya rais
Kwa hivyo huwezi kwenda kinyume na mkubwa wako. Ni jambo linalokubalika dunia nzima.
utafutwa.
Kwa hivyo akisema right unakwenda right, akisema left unakwenda left. Kama wana ushawishi wajaribu waende wagombee viti vya kisiasa waone kama watashinda.
Na hawa unaotaja kwamba ni farasi wawili, kiongozi wa ODM ashatangaza rasmi sasa anawania urais na naibu rais pia ashatangaza wazi. Huoni kwamba nguvu zote zikiegemea upande wa Raila, hasa serikali wanavyosema kwamba serikali ya Kenya huwa ikiegemea upande mmoja basi yule ndiye atakuwa na uzito?
Kuna mwegemeo na kuna hali halisi. Wajua wapiga kura wa Kenya wameanza kubadilika kidogo, wanaangalia masuala kidogo. Wapiga kura kwa mfano wa Central waliudhika sana na namna Rais Uhuru alivyoendesha hali ya uchumi ya eneo lao. Na kwa ujumla Kenya, kwa kila mtu atakubali kiuchumi tuko katika hali ya ambayo kwa Kiswahili tutaita mpomoko. Yaani tunaingia katika mteremko mkubwa, kwa Kiingereza tunaita economic depression. Hali ya uchumi ni mbaya zaidi. Anapotuambia kwamba sherehe ilikuwa gani, akisema Kenya ni nchi ya sita kwa utajiri Afrika.
Kwa utajiri.
Sasa sijui tunashangaa na ile ya nchi ya 50 hali yake iko vipi?
Mnashangaa kama namba 6 inakaa hivi tunavyokaa.
Maana kila Mkenya ana M-Shwari, M-Kopa, Fuliza, na nchi yenyewe ni nchi yenyewe, nchi yenyewe pia iko kwa hali ya kufuliza na M-Shwari na mikopo.
Fuliza ni tajiri na mikopo.
Kwa hivyo kwa sababu ya hali hiyo ya uchumi, wa Kenya wengi katika maeneo yale wanataka mtu tofauti.
Na haya mambo ambayo yanaendelea, je, unaona ni kufikia lini tutakuwa tunapata sasa mwelekeo kamili? Kufikia kama mwaka kesho, kama mwezi upi hivi ndio tutakuwa tunaona mambo yakinyoka?
Itategemea na wajua hawa wanasiasa ni watu werevu. Wanasubiri kuangalia bunge livunjwe kwanza.
Ndio mambo yaanze.
Bunge likishavunjwa kuwe na mchujo,
Wa vyama, yani nomination.
ndio ijulikane kwamba nani atawania nini kwa chama gani na wapi. Kisha waangalie sasa, wateue sasa wale running mate wao kila mtu. Maana sasa yule ana nafasi kubwa. Baada ya hapo kuchagua mgombea mwenza kila mtu, sasa hali itakuwa wazi. Sasa miungano itakuwepo. Kenya tutakuwa na miungano mitatu mikubwa Kenya katika uchaguzi huu wa mwaka kesho. Tutakuwa na muungano ule wa ODM na Jubilee. Jubilee yenyewe imekufa. Maana wametaka kufanya kongamano la kitaifa la wanachama,
NDC,
wakagundua kwamba hawana watu watakaohudhuria. Kwa hivyo tutakuwa na miungano mikuu mitatu, ule wa Raila, ule wa Ruto na ule wa Oka. Ule wa Oka
Oka. Oka wanasema wenyewe kwamba mwishowe hatimaye watasambaratika. Wao wamegawanyika tena.
wapo ambao watasambaratika, lakini tutakuwa na mmoja, lazima mmoja wao atafika kwa debe. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio tumeona Musalia kwa mfano akionyesha kwamba wazi kwamba hata muunga mkono Raila. Na sababu yake ya kutomuunga mkono ni wazi. Raila atachukua mgombea mwenza kutoka Central. Kwa hivyo Musalia atakuwa na nafasi gani?
Na je, katika uchaguzi ujao unaona vyama vitakuwa na sera ama itakuwa ni matamshi na maneno ya wanasiasa tu kwa lengo la kupata kura?
Sera Kenya zitakuja labda baada ya miaka 200. Hapa ni porojo na pesa katika siasa za Kenya. Tafuta pesa na ufungue mdomo
Uzungumze mambo ambayo yanapendeza wananchi basi.
na utusi watu kidogo na utoe pesa. Maanake kwa mfano mimi
Na upole wako huwezi pita kitu chochote. Lazima
lazima uende utusi watu na baada ya hapo ndio, na baada ya hapo uwe na mfuko mzito.
ujifunze uwe expert wa matusi.
Baada ya hata watu hawafuati sera kwa sababu wanajua wewe unawadanganya tu.
Wanasikiza mambo yako wakilenga kitu.
Ukimaliza, nimehudhuria mikutano michache, maliza utupe pesa bwana.
Humalizi jamani.
Umalizi bwana.
Maliza utuachie kitu.
Na usipotoa pesa, hata kama una hoja nzito za maendeleo, kura hupati bwana.
Utatusiwa ukiondoka.
Sasa siasa za Kenya ni pesa na propaganda.
Vyama havina sera wala wanasiasa hawana sera.
Hamna. Maana vingekuwa na sera, vingekuwa vinavunjika kila baada ya miaka 4.
Na je, vijana wajipange vipi tukimaliza kuelekea 2022? Wanasema vijana kwamba watakuwa na idadi kubwa tu ya wapiga kura kati ya vijana, hata ingawa IEBC pia imewashawishi kwa siku nyingi tu ikiwatia moyo kwamba jiandikisheni kuwa wapiga kura na mwaka kesho Wanalenga IEBC kuandaa zoezi jingine la usajili wa wapiga kura. Vijana watashiriki vipi? Watakuwa na uzito upi?
Vijana wamechoshwa na serikali hii, wamechoshwa kabisa, kwa sababu na kwa kiwango fulani rais wa nchi amechangia hilo. Uteuzi mwingi aliofanya wa wasimamizi wa mashirika ya serikali imekuwa ya wazee waliostaafu.
Lakini wamepewa vijana nafasi nyingi tu kuwa CAS, Chief Administrative Secretary, katika wizara mbalimbali.
Kumpa mtu cheo ambacho mahakama imesema ni haramu ni kumdanganya tu. Na ni wangapi, ni vijana wangapi ambao wapo katika vile vyeo? Labda wawili tu. Na vijana ndio wengi Kenya. Ndio sababu vijana wameanza kuzinduka. Wale IEBC ilidhani ingewasajili vijana karibu wapiga kura milioni 6, hata milioni haikufika.
Wametamaushwa na hali inavyoendeshwa.
Wanaona hakuna haja ya kuwapigia wanasiasa kura.
Sasa hali itabadilishwa na nani kama vijana wenyewe hawatopiga kura? Itasalia ile ile basi, wanasema wenyewe status quo.
Nimesikia kwamba hapa Kenya kura za raia zinazofaulu kuchagua mtu ni za kuanzia kwa MCA mpaka kwa gavana.
MCA
Na kisha baada ya hapo kuna dhana ya deep state.
itakuwa na nafasi ya 2022 wanavyotaja wenyewe kwa mabano kwamba deep state itaata ibadilisha uamuzi wa wananchi
Kuna ile dhana ya deep state na tumeanza kuiona kwa mfano mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akisema kwamba ni kama anashurutishwa kufanya maamuzi fulani na serikali, na yeye akasema anajiondoa. Kwa hivyo
katika ile kamati ya pamoja ya kushughulikia uchaguzi.
ndio hakutuambia kwa nini, lakini inaelekea wanamlazimisha kufuata mkondo wa deep state ambao hautaki. Na itatokea hivyo. Wajua, nilicheka sana kura za Marekani ambapo rais aliondoka Donald Trump. Rais ambaye yupo mamlakani analia kwamba wanataka kuniibia.
Kwamba wanataka kuniibia.
Hali itakuwa hivyo round hii Kenya, huenda mambo ya deep state huenda
Watashtuliwa wenyewe, wanasema siku hizi eti hawapangwingwi.
ndio itakuwa labda ni vigumu kutumia ile deep state kufanya maamuzi.
Zungumzia mwananchi ambaye anajiambia tu kwamba yeye hatojitokeza, hatoshiriki kura. Haja ipo ya mwananchi kujitokeza kushiriki kura ijayo, itakuwa na manufaa yapi kwake?
Wananchi wajitokeze wapige kura, kwa sababu mwananchi asiyejitokeza kupiga kura amepiga kura, lakini amepiga kura kwa mtu ambaye hakumtaka.
Kwa
Lakini angejitokeza akaenda akapiga kura, kura yake ingehesabika.
Ungechagua mtu ambaye ulimtaka wewe.
Na mpaka leo nimesikia wanasiasa wakijaribu kusema kwamba upigaji kura sasa iwe ni kosa la kufungwa jela
Usiposhiriki ufungwe.
usiposhiriki. Lakini ni vitisho vyao kwa sababu wanataka kura. Lakini kimsingi ni kwamba wanasiasa wapiga kura wanastahili, wananchi wanafaa kupiga kura ili kuwaondoa viongozi ambao hawafai. Wasitishwe kwamba kuna deep state. Deep state ilikuwa wapi 2002?
Basi jukumu ni lako. Tukomee hapo Bwana Makhulo kwa leo. Mtazamaji wa West TV, huyu ni Dr. Makhulo wa Makhulo akizungumza katika hoja ya West TV. Kwa mara nyingine tutakualika Dr. Makhulo tuzungumze, kwa manake ndio siasa tu zinaanza anza. 2022 kutakuwa na mengi ya kuangazia. Mtazamaji, asante kwa muda wako kutazama hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Hadi Jumatatu ijayo, mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na mfasiri katika lugha ya ishara ni Bi Mary Sifuna. Hadi Jumatatu ijayo, basi wakati mwema.